Na tukirejelea masuala ya afya ni kwamba shirika la afya ulimwenguni WHO linaitaka serikali ya Marekani kuangazia upya ufadhili wa miradi ya kukabiliana na virusi vya HIV. WHO imesema kwamba kusitisha kabisa kwa miradi ya tiba na huduma kwa walio na HIV ni hatari kubwa kwa mataifa yanayoendelea kustawi ulimwenguni. Shirika hilo linasema kwamba watu takriban milioni 40 walio na HIV wataathirika pakubwa. Ombi hilo linafuatia maamuzi ya Rais Donald Trump kuagiza Marekani kujiondoa kutoka kwenye shirika hilo la afya ulimwenguni.